Kwa sababu uliniumiza sana. Yaani in short tu, yani sikutegemea kama ningeweza kuingia tena kwenye mahusiano.
Unajua mpenzi wangu, Mungu ni fundi sana na atabaki kuwa fundi, kwa sababu laiti moyo wako direct ungeamua kufunga tu kutokuhitaji mwanaume mwingine, hiyo ingedhihirisha dhahiri Mungu ana mapungufu yake, kwamba alimuumba tu mwanaume ambaye alikuwa anaweza kukupa wewe tu furaha, lakini mpaka umeamua kufungua moyo wako na nimeketi mimi, pia inadhihirisha Mungu anaweza kuumba mwanaume hata zaidi ya mimi pia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema I'm very happy kuwa na wewe, lakini pia umekuwa amazing sana toka umeingia katika maisha yangu. Naona nuru inazidi kuingia katika maisha yangu. Nakupenda sana Feti, yaani si ni
Kwani upokee simu?
Amna, huu ni msumbufu tu.
Alex, kuna kitu unanificha? Basi naomba upokee simu.
Mimi nitakueleza yote.
We vipi?
Huu mtani wa kwangu, mtu yote haruhusiwi kupita humu. Na hii ni mali yangu.
Usipende kupita hizi njia peke yako, kwa sababu ni hatari kwa maisha yako. Lakini pia mara mingi ukapita njia ambayo ni ndefu, ili ufike sehemu iliyo salama.
Nimekuelewa na asante sana kakaangu. Maana umeweza kunisaidia kuokoa mzigo wangu. Nakushukuru sana.
Wala usijali.
Mimi naitwa Salma, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex. Kwa ndo hivyo mpenzi wangu, yaani toka nimemsaidia imekuwa ni shida juu yangu.
Alex, usitegemee kuwa hata wewe pia unaweza ukaja kuja kuniumiza mimi. Nina imani kwako nitapata furaha na nitaishi kwa amani na wewe. Nakupenda sana Alex. Yaani hapa nilipo sitamani kuwa kwenye mahusiano na mwanaume yeyote yule zaidi yako. Kwa naomba usije kuniumiza.
Nakupenda pia na sitegemei kabisa kuja kukuacha. Yaani mimi siwezi bila wewe kabisa.
Sawa mdogo wangu, nakuja simu. Alex, nimepigiwa simu na mdogo wangu na sijui kuna tatizo gani. Kwa hiyo naomba niweze kuondoka. Tutawasiliana. Naomba niweze kuondoka.
Sawa, lakini usisahau kunicheki. Take care.
Alex, shida nini? Mbona hutaki kunielewa Alex? Nimeshakwambia mimi nakupenda.
Hivi Salma, nikwambie nini unielewe? Yaani wewe kunipenda mimi ni matumizi mabaya ya hisia. Wewe bado mdogo sana. Alafu sichokielewa ni nini? Mapenzi yalikuwepo na yapo na yatakuwepo. Umri ulionao ni wa wewe wa kufocus kupata elimu. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Alex, shida nini? Mbona hutaki kunielewa Alex? Nimeshakwambia nakupenda. Jaribu kunielewa basi. Elewa hisia za moyo wangu. Unaona live mimi ninavyoteseka kila mara nakuja nakuwa nakufuata kwako nakuwa nakulazimisha kitu kimoja.
Mimi siwezi kuwa na wewe. Uko tayari nikuumize? Nikutumie kama chombo cha starehe? Kwa maana sina hisia na wewe. Lakini siwezi kwa sababu nakuchukulia wewe kama mdogo wangu. Najali future yako. Hebu kaa mbali na mimi. Afu isitoshe mimi na mwanamke ninayempenda. Yaani kama wewe unavyonipenda na mimi na mwanamke ninayempenda. Kwanza iwe mwanzo na mwisho wewe kuja hapa kwangu. Kwa sababu umri ulionao nikikutwa hata na majirani zangu watanitafsiri mimi mbakaji. Kwa hiyo sitaki hayo mazoea. Kwa sababu mimi na mpenzi ambaye anytime hapa anakuja bila taarifa. Kwa sitaki uniharibie mahusiano yangu. Kwa sababu hata kesho yenyewe anakuja. Kwa hiyo kaa mbali na mimi. Mimi naomba uondoke. Toka!
Salma. Salma. Sasa ndio nini unapigiza ligeti tu hivyo alafu unapita kabisa kama unioni? Shida nini kwani?
Hivi dada, kumbe mwanaume ukimuonyesha unampenda na kudharau kiasi hichi.
Wewe tena umeanza kupenda? Wewe umeanza kupenda tena? Na wakati wewe bado mwanafunzi, kesho kutwa tu hapa inatakiwa uende shule. Alafu unaletea habari za kuanza kupenda kumpenda mtu. Kweli?
Kwa kama mwanafunzi ndio siruhusiwi kumpenda mtu. Dada, imeandikwa wapi mwanafunzi haruhusiwi kumpenda mwanaume? Imeandikwa wapi? Dada, mimi nishakuwa mkubwa. Na mbaya zaidi mwanaume ambaye ninampenda nimemfuata ananiambia kwamba na mwanamke mwingine anayempenda.
Yesu wangu. Salma, wewe unakunijibu hivyo kweli?
Na mimi sina baya na yeye. Mandhari amesema kwamba kesho wanakutana.
Labda kipi sijafanya donge sema
Salma.
mwenzako bado penzi sumu linanitesa, yani bado najikokota.
Wewe mbona uko sawa, shida nini?
Amna, mimi niko sawa tu. Sema tu mawazo ya shule.
Shule? Kwa mawazo ya shule ndio yanakufanya wewe mnyonge kiasi hicho. Na kati kesho kutwa tu hapa unaenda shule mdogo wangu. Au kuna kitu kingine kinachokusumbua?
Mawazo tu. Lakini mbona umependeza hivyo, unaenda?
Nenda kwa shemeji yako.
Shemeji. Wewe sijui uko unalialia humo ndani yo wanaume sijui nini mambo kibao. Leo tena wewe huyo.
Acha na habari hizo bwana. Kwanza hata hivyo nimeshachelewa.
Upofu wa mapenzi sio ndege nishazama tunduni, leo najifanya unioni, ndo mbaya hiyo. Najua ushampata unayempenda, wezi nisamini, wezi nisamini. Yanauma, yanachoma, yanauma, yanauma, Zauna sipumue, kisingizio eti ukomando.
Dada.
Labda kipi sijafanya, donge sema, mbona vyote nishafanya, nikamaliza. Mwenzako bado penzi sumu linanitesa, yani bado najikokota. Upofu wa mapenzi sio ndege nishazama tunduni, leo najifanya unioni, ndo mbaya hiyo. Najua ushampata unayempenda, wezi nisamini, wezi nisamini.